Tuweze kupata nasaha za Sheikh Abdul Aziz.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Wa qala fi maqamin akhar 'allama al-insan ma lam ya'lam. Wa qala fi maqamin akhar alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah alqail abghuni du'afaakum hal tunsaruna wa turzaquna illa bidu'afaikum wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu wapendwa, viongozi wa dini, viongozi mbalimbali wa kiserikali, leo kwa irada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa nguvu yake na kwa taufiki yake, Allah ametuunganisha sote katika eneo hili. Lakini tumeunganishwa katika eneo hili kwa ajili ya kulitazama na kulishughulikia jambo muhimu sana ambalo alilishughulikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambalo ni jambo la kuangalia na kuwashughulikia na kuwahudumia na kuwatetea kwa namna mbalimbali wanyonge. Na katika jumla ya wanyonge ni hawa walemavu hawa ambao watu baadhi yao hawana habari na hawatambui umuhimu wa watu kama hawa. Kwa hivyo neno langu la kwanza kuiambia nafsi yangu, lakini na kuwaambieni nyote mliohudhuri hapa, tambueni utukufu na ubora na hadhi ya hawa watu wenye ulemavu kwa kupitia kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama siku moja yeye azungumza na mabwana ambao ni wazima, watu ambao hawana changamoto za kimaumbile.
akiwaelekeza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaelekeza watu ambao hawana changamoto za kimaumbile, anawaelekeza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiwa anaendelea na jambo hilo, akaingia mtu mwenye changamoto ya kimaumbile ambaye ni Abdullah ibn Ummi Maktum. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi kuwawekea watu kwa ujumla watambue uwepo wa hawa watu wenye changamoto za kimaumbile. Ameweka wazi kuwawekea watu watambue kwamba na wao hawa wana haki za msingi kama zile haki ambazo watu wengine wanazo. Aliposema abasa watawalla an jaahu al-a'ma. A'ma ni mtu ambaye haoni, ni mtu ambaye haoni. Alikwenda pale, lakini kwa jitihada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaona huyu ni wangu, akaendelea na wale mabwana. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba huyu bwana ana umuhimu mkubwa mno, pamoja na kwamba yeye haoni, pamoja na kwamba yeye ni mlemavu, lakini ana umuhimu mkubwa katika jamii munayoishi. Hili ni neno langu la kwanza kuiambia nafsi yangu na kuambieni nyinyi nyote kwamba kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu kila mmoja kutambua umuhimu na utukufu wa hawa watu ambao wana changamoto za kimaumbile. Lakini pia dalili ya pili ya kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anawataka wananchi hawa na viongozi mbalimbali watambue uwepo na umuhimu wa mabwana hawa, na kwamba na wao wana haki za kimsingi kama haki za watu wengine, ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza katika meseji ya kwanza kabisa aliyompa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliposema allamal insan, allamal insan ma lam ya'lam, allamal insan ma lam ya'lam. Mlemavu ni mwanadamu, mlemavu ni insan. Awe mlemavu wa ngozi, awe mlemavu wa viungo kama hivi tulivyokuwa sisi, lakini na wao ni wanadamu. Kama ni wanadamu, wana haki za msingi kama wale ambao wasiokuwa na changamoto hizi za kimaumbile. Na wao pia wanahitajika na wanahitaji kupata maarifa, wanahitaji kupata ilmu, kwa sababu Allah amesema allamal insana ma lam ya'lam. Kwa hivyo mwanadamu yoyote, awe ni mlemavu awe si mlemavu, ni haki yake kupata ilmu. Na kama ni haki yake kupata ilmu, basi wewe ambaye unakaa na mlemavu au wewe ambaye una uwezo wa kukaa na mlemavu ukampa haki za msingi kama hizi za ilmu, ni kuombe Ujaribu kutumia fursa uliyokuwa nayo kwa ajili ya kumweka mahala pazuri huyu mlemavu, naye apate ilmu kama ilmu ambazo wanazipata hawa ambao hawana changamoto za kimaumbile. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani kuonesha hawa wanyonge hawa wanahitaji pia wapate sehemu nzuri za malazi, wapate sehemu nzuri za makazi, lakini pia wapate sehemu nzuri za masomo, lakini pia hawa wapate vyakula ambavyo ni stahiki yao. Pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad, alam yajidka yatiman faawa, alam yajidka yatiman faawa. Yatima ni mtu ambaye hana baba, eti nguzo muhimu kwake imeondoka, hakadiria. Huyu mtu yeye ni mlemavu, kazaliwa yeye ni mlemavu. Pamoja na kwamba kazaliwa ni mlemavu huyu, alafu tena baba yake hayupo, baba kafa. Yaani hapo hapo yeye ni mlemavu, alafu sijui mnanielewa maskini hizi habari. Yaani huyu bwana yeye amezalika ni mlemavu, pamoja na kuwa amezalika ni mlemavu, alafu tena baba yake ambaye ilikuwa ni nguzo ya kumtazama, baba tena kafa. Huyu anakaa katika maisha ya namna gani? Kama inatokea tu huyu ambaye si mlemavu lakini baba yake kaondoka, watu hawana haja na kumtazama vizuri. Je, huyu ambaye yeye ni mlemavu alafu ile nguzo yake kuu imeondoka, huyu nani atamtazama kuhusiana na masala ya ilmu? Masomo yake yatachukuliwa na nani? Nani atayabeba masomo yake? Nani atayadhamini masomo yake? Kwa kusema hivi, ni waombe wote mliohudhuri katika eneo hili, basi tuhakikishe ya kwamba hawa walemavu wanapata haki zao za ilmu za msingi, wanapata sehemu bora za kimaisha na wanapata sehemu bora za vyakula. Nani atasimamia haya? Atakayesimamia masala haya ni mimi na wewe. Yaani mimi na wewe ni wajibu tuweze kusimamia masala haya. Lakini pia nimalizie kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika tangazo lake alitangaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwatangazia viongozi wote wa dini, viongozi wote wa serikali na jamii kwa ujumla wake. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, abghuni dhafaakum, tafuteni radhi zangu kwa kuwashughulikia hawa watu wanyonge hawa. Zitafuteni radhi zangu kwa kuwashughulikia hawa wanyonge hawa, hawa watu ambao wana changamoto za maumbile, hawa watu ambao ni walemavu. Yoyote atakayejitoa kwa ajili ya kuwashughulikia, kwa ajili ya kuwahudumia, kwa ajili ya kuwatetea na kwa ajili ya kupata haki zao za msingi, atakayejitolea kwa ajili ya kufanya shughuli za namna hii, aelewe ameitafuta na ameipata radhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yoyote ambaye ameipata radhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, huyo atakuwa ameipata moja kwa moja radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia kusema kauli ya Mtume Muhammad. Kwa kauli yake inatuashiria na inatuongoza na inatuelekeza kwa kila aliyekuwa na nafasi yake, kwa kila aliyekuwa na nafasi yake, kwa sababu wako watu wao wana ubaguzi.
Hawa watu wengine kama hawa wenye ulemavu hawatambuliki, yani kama wao ni watu, kama wao wana haki za msingi. Baadhi ya watu hawaoni, na baadhi ya watu, fanyeni uchunguzi, mtu mwingine anaweza yeye ni dada ameoana na huyo kaka alioana, tena wameoana kwa sheria hasa sahihi. Baada ya kuoana, Allah subhanahu wa ta'ala asema yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha. Sasa hao wameoana, baada ya kuoana, huenda hawa walioana hawa hawana taaluma, elimu ya sheria hawana, elimu ya kumjua Allah hawana, lakini wameoana. Baada ya kuoana wamekutana, baada ya kukutana imemea mimba, mimba imemea, miezi 9 imefika, anapelekwa hospitali, kama ni Makole ni wapi, yule dada anaenda kupata mtoto ajifungua. Akishajifungua yule dada, yule mtoto aliyezaliwa akionekana ni mtu aliyejikunja kama sisi, ni mtu aliyekuwa na ulemavu, kwa kuwa hana maarifa ya kumjua Mungu, kwa kuwa hana ilmu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu mume naye hana ilmu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wako tayari kukaa kikao wao na kufanya lolote lile kuhakikisha huyu mtoto wanamuua. Hata wasaidie nini huyu mtoto? Atawasaidie nini na yeye ana ulemavu? Kwa hivyo nichukua fursa hii kumshukuru mheshimiwa hapa na kumpongeza kwa fikra hii chanya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtunuku kuhusiana na hili jambo hili la ya kuandaa mashindano kwa ajili ya watu wenye changamoto za ulemavu, changamoto za kimaumbile. Hili litapelekea kama alivyosema mheshimiwa aliyotangulia, litapelekea kuwahamasisha hata wale wazazi wengine ambao walikuwa na fikra ambazo si salama, wanaweza wakazibadilisha fikra zao na wakatambua kumbe na watu wenye ulemavu ni watu kama wao, wana haki kama wao. Sasa kadiria wewe unamuua huyu, alafu we baada ya siku 3 na wewe unapata ulemavu, umevunjika miguu yote, haya na wewe uliwe. Ndugu zanguni, ili jambo lililoanzishwa na mheshimiwa huyu, niombe hadhara, lakini niombe serikali kwa ujumla wake, kwa sababu vyombo hivi vinatangaza. Nimuombe na rais wetu aweze kulitazama kwa macho yote. Ni jambo kubwa sana ndugu zangu, utulivu mnaouona hapa Tanzania, utulivu mnaouona hapa Tanzania, na rais pia atambue huu utulivu mnaouona hapa Tanzania, hawa wanyonge ni moja katika sababu ya kupata huo utulivu, kwa sababu amesema Mtume, hal tunswaruna wa turzakuna illa biduafaikum. Hawa wanyonge hawa ni moja katika sababu za amani na utulivu, ni moja katika sababu za sisi kupata baraka, ni moja katika sababu za kupata riziki sisi, ni moja katika sababu za kuandaliwa makazi mazuri huko mbeleni. Niombe hadhara kwa mara nyingine kusema tulibariki jambo hili kwa pamoja, na tuendelee kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipe nguvu hili na ampe nguvu huyu, lakini na kwa wote, na kwa sababu pia baada ya mimi kupewa hii nafasi amekuja kiongozi wetu wa mkoa, na yeye ni mmoja katika watu wanaohimbitikia vitu hivi. Basi Mwenyezi Mungu alibariki, awabariki viongozi wetu wa dini, awabariki viongozi wetu wa serikali na serikali yetu hii kwa kupitia hawa wanyonge hawa. Mwenyezi Mungu aipe amani na aipe baraka tele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nikushukuru sana Sheikh Abdul Aziz kwa nasaha ambazo umezitoa, nasaha ambazo zimeifanya hadhira iweze kumakinika, alhamdulillah. Lakini pia vile vile kumpa nguvu nasaha ambazo zimempa nguvu mama yetu Mheshimiwa Riziki Lulida kwa hichi ambacho amekusudia kuweza kukianzisha. Lakini pia vile vile wakati nasaha zikiendelea za Sheikh Abdul Aziz, wakati nasaha zikiendelea, aliingia Sheikh Muhafadhat Dodoma, Sheikh Mustafa pamoja na delegation yake. Alhamdulillah, shughuli imeweza kukaa katika pahala pake na tunaamini kila kitu kitakwenda vile ambavyo kimepangwa. Niweke sawa tu ama kuyasindikiza maneno ya Sheikh Abdul Aziz. Mufti al-Mamlakati al-Arabiyati Saudia ni mlemavu wa macho, sote tunatambua. Lakini kabla yake mufti aliyepita pia naye alikuwa ni mlemavu. Lakini unaona kuwa mufti katika nchi ya Saudi Arabia ni jambo kubwa sana, nchi ambayo ina miji mitakatifu, anakuwa mufti mtu ni jambo kubwa sana, na haikuangaliwa ulemavu wake, iliangaliwa elimu aliyokuwa nayo. Abdul Hamid Kishki ni mlemavu wa macho pia vile vile, lakini unaona alikuwa katika position gani. Lakini hata aya ambazo Sheikh Abdul Aziz alizisoma mwanzo, alipokuja yule mlemavu Abdullah ibn Ummi Maktum akimkuta mtume akiongea na makafiri wa Kiquraish, na mtume ikawa kama ameonyesha kukengeuka, zinakuja zinashuka zile aya ambazo zimesomwa mwanzo, tumezisikia: abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, tunawekana sawa na tutaendelea kuwekana sawa. Lakini tunao viongozi wetu wa serikali ambao wamehudhuria hapa kumpa nguvu Mheshimiwa Riziki Lulida, kumuunga mkono kwa jambo kubwa ambalo amelifanya. Ni wengi viongozi hawa, Mwenyezi Mungu awabariki, akutieni nguvu, akuondoleeni hasadi katika kazi zenu ambazo zina hasadi nyingi, zina shirki nyingi, zina mambo mengi, lakini kwa ushiriki wenu kama huu tunaamini Mwenyezi Mungu inshallah atawatakasa katika kila aina ya vitimbi ambavyo.